Here is Andy Robertson. There's Salah. The business as per usual.
Na mpenzi msikilizaji, karibu sana kwenye Dimba na Ekeyokon Radio, Madimba Uwanjani, na mimi Ekai Sami.
Moja kwa moja kwenye soka, akupe taarifa za ligi kuu ya hapa nchini Afrika na jumla au ulimwenguni.
Shukran sana mwanahabari wetu kutoka chumba chetu cha habari Julius Zekiru. Moja kwa moja tunaipiga mpira yetu hewani. Mimi wako kucheza Ekai Sami. Rais wa chama cha wanariadha barani Afrika Aman Malibora amesema virusi vya korona vimeathiri pakubwa kalenda ya michezo barani Afrika na kuongeza mashindano tofauti tofauti vimeathirika pakubwa kutokana na mlipuko wa korona. Aman alisema amefanya mazungumzo na washikadau mbalimbali wa riadha barani Afrika ili kupanga ratiba ya mashindano, hasa zaidi ya ratiba ya awali kusitishwa kutokana na virusi vya korona iliyoripotiwa nchini hapo awali. Vile vile katika habari za riadha nchini Ethiopia wamekuwa wakiendelesha mazoezi ya kibinafsi ili kudhibiti maambukizi ya korona, huku Aman anaongeza akisema kwamba wanariadha wengi wanapitia pa wakati mgumu baada ya mashindano mbalimbali za kimataifa kusitishwa kutokana na janga la korona. Kuhusu mashindano ya wanariadha chipukizi chini ya miaka 20 ambayo ilikuwa imeratibiwa kuandaliwa jijini Nairobi na mashindano mengine ambayo ilikuwa imeratibiwa kuandaliwa mwaka huu katika mataifa tofauti tofauti barani Afrika, Aman amesema amewasiliana na maafisa katika mataifa hayo ili kupanga ratiba kamili ya mashindano hayo. Kwenye mechi ya jana, Manchester United iliandikisha ushindi ya mabao 3 bila jibu dhidi ya Aston Villa, Everton ikitoka sare ya kufungana bao 1 na klabu ya Southampton, huku Spurs wakitoka sare tasa dhidi ya Bournemouth. Kando na hayo, kwenye ratiba ya ligi kuu ya La Liga mechi mbili vimeratibiwa kupigwa hii leo. Real Sociedad watakuwa wenyeji wa Granada sawa na Real Madrid ambaye vile vile leo watakuwa na kibarua kigumu nyumbani kumenyana na Alaves. Kesho kwenye ligi ya Premier kumeratibiwa mechi kadha, Chelsea wakiwa ugenini kuchuana na Sheffield United sawa na Manchester City ambao watakuwa na kibarua kigumu kusaka namba 3 ugenini dhidi ya Brighton, huku mabingwa wa ligi ya Premier Liverpool chini ya Klopp wakiwa nyumbani kupambana na klabu ya Burnley. Wakati huo huo, Watford watakabana na Newcastle sawa na Norwich City ambao watakuwa nyumbani kumenyana na klabu ya West Ham. Tukisonga mbele kwenye habari zingine ni kwamba agent wa mchezaji wa Aston Villa Jack Grealish ambaye ako na miaka 24 anasema kwamba kiungo huyo wakati hajafika makubaliano ya kujiunga na Manchester United, huku klabu hiyo ikimweka dhamana ya euro milioni 80. Klabu ya Norwich City imeitisha dau la euro milioni 50 ili kumuuza beki Ben Godfrey ambaye kwa miaka 22, huku klabu ya Borussia Dortmund na RB Leipzig zikiwa miongoni mwa klabu zinazomwania mchezaji huyo wa timu ya England ya wachezaji wasiozidi umri wa miaka 20. Juventus imeipatia Chelsea ofa ya wachezaji wawili ikiwa mchezaji wa Wales Aaron Ramsey ambaye kwa miaka 29 ili kubadilisha na kiungo wa kati wa Italy Jorginho ambaye kwa miaka 24. Kwenye tamati ni kwamba Manchester United inamchunguza beki wa Bournemouth na Uholanzi Nathan Ake ambaye kuna miaka 25, beki wa Aston Villa na England Tyrone Mings ambaye kuna miaka 27 na beki wa AC Milan na Italy Alessio Romagnoli ambaye kuna miaka 25 kama chaguo la kushirikiana na beki wakati wa Harry Maguire katika safu ya ulinzi ya kati. Ndipo natamatisha habari za Ekeyokon Radio uwanjani. Zidi kusikiliza Ekeyokon Radio mpaka tamati. Mie ni Tekotez Ekai Sami.
Here is Andy Robertson. There's Salah. Liverpool open for business as per usual.
Na huo umekuwa Dimba Uwanjani. Pata taarifa za spoti kila siku ya wiki, Monday to Friday ndani ya Ekeyokon FM. Dimba Spoti ni sisi.